Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema tena siku ya leo, ikiwa leo ni sehemu ya pili ya somo ambalo Mungu ametupa. Ni sehemu ya pili ya somo ambalo Mungu ametupa. Mfahamu zaidi Roho-mtakatifu na unufaike na usaidizi wake katika maisha yako. Mfahamu zaidi Roho-mtakatifu na unufaike na usaidizi wake katika maisha yako. Leo ni sehemu ya pili katika somo hili. Sehemu ya kwanza tuliangalia Roho-mtakatifu ni nani. Kwa kama hujasikia hilo somo, Mungu akupe neema, fuatilia sehemu ya kwanza. Na siku ya leo tunaenda kuangalia jambo ambalo linasema Roho-mtakatifu kama msaidizi. Nataka tuangalie pointi inayosema Roho-mtakatifu kama msaidizi. Sasa nikuulize, msaidizi maana yake nini? Msaidizi maana yake nini? Kwa lugha nyepesi kabisa na kwa maana nyepesi, msaidizi ni mtu anayemsaidia mwingine. Msaidizi ni mtu anayemsaidia mwingine. Ni mtu anayemsaidia mwingine. Kwa hiyo msaidizi ni mtoa msaada. Kwa hiyo msaidizi ni mtoa msaada. Ila inategemea na msaada anaotoa. Inategemea na msaada anaotoa. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, Roho-mtakatifu ni mtoa msaada. Kwa lugha nyepesi, Roho-mtakatifu ni mtoa msaada. Kwa ukisikia maandiko yanasema kwamba Roho-mtakatifu ni msaidizi wetu, maana yake Roho-mtakatifu ni mtoa msaada kwetu, ni mtoa msaada. Kwa hiyo Roho-mtakatifu ni mtoa msaada. Ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa 16 mpaka wa 20. Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 mstari wa 16 mpaka wa 20, utaona maandiko yanasema wazi kabisa, mstari wa 16 mpaka wa 20. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Maandiko yanasema hivi, nianze na mstari wa 16 nifafanue kidogo. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Kwa nini Yesu anasema msaidizi mwingine? Kama anasema kwa habari ya msaidizi mwingine, maana yake kulikuwa kuna msaidizi mwingine ambaye alikuwa nao, na alikuwa ni yeye peke yake, alikuwa ni yeye mwenyewe Yesu. Maadamu anaondoka, inabidi aje mwingine ambaye atamwakilisha Yesu na atatembea nao wanafunzi au atatembea na wanadamu ambao wanamwamini Yesu Kristo, kama vile Yesu alivyokuwa akitembea nao siku zote. Na ndio maana anasema nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine, maana yake yeye alikuwa anaondoka. Na maandiko anasema kwamba ukiendelea hapa anasema mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye hatakuwa ndani yenu. Alafu anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nataka nikuoneshe kuanzia mstari wa 17 anaposema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Na maandiko yanasema kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakaa ndani yenu. Maandiko yanasema kwa kuwa bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Sasa hiyo Yesu anazungumza kwamba maana anakaa kwenu. Sasa hiyo Roho-mtakatifu alikuwa bado hajawashukia. Alikuwa bado hajawashukia. Alisema kwamba inabidi aondoke ili msaidizi aje, lakini maandiko yanasema anakaa kwenu. Huyo Roho-mtakatifu anakaa kwenu. Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana gani? Kumbuka Yesu Kristo naye alishukiwa na Roho-mtakatifu kipindi kile baada ya ubatizo, kipindi anabatizwa na Yohana Mbatizaji. Baada ya kubatizwa Roho-mtakatifu akamshukia. Na nilikwambia kwenye ile sehemu ya kwanza, Roho-mtakatifu ni Mungu Baba halisi. Na kwa sababu hiyo hata Yesu kwa namna alivyokuwa akiishi, akienenda pamoja na wale wanafunzi, alikuwa anasikiliza maelekezo ya Baba yake kupitia Roho-mtakatifu. Yeye ndo alikuwa kiongozi wake, yeye ndo alikuwa msaada kwa Yesu Kristo. Na ndio maana hapa anawaambia kwamba anakaa kwenu, ninyi mnamtambua. Kwa sababu hata akija, maana yake maelekezo yatakuwa ni yale yale, miongozo ni ile ile, kama vile mlivyokuwa mnaona mimi nikiwaongoza, nikiwafundisha, nikiwaelekeza, na yeye atakuja kufanya vile vile, kwa sababu hata kipindi kile Yesu alivyokuwa pamoja na wanafunzi wake, jinsi alivyokuwa akiwafundisha, akiwaelekeza, ni Roho-mtakatifu alikuwa anatenda kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema kwamba anakaa kwenu, anakaa kwenu. Lakini ukiendelea maandiko yanasema hivi, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sitawaacha ninyi Yatima, afu anasema kwamba naja kwenu, sitawacha ninyi yatima. Afu anazungumza kwa habari ya kwamba naja kwenu. Kitu gani ambacho Yesu anazungumza anaposema kwamba sitawacha ninyi yatima bali naja kwenu? Maana yake siwezi kuwaacha peke yenu, siwezi kuwaacha kama mmefiwa na mtu, ila naja kwenu. Lakini kumbuka saa hiyo Yesu alikuwa anaondoka, anaenda mbinguni. Sasa hii sentensi anaposema kwamba naja kwenu, anakujaje tena kwa wanafunzi wake wakati alikuwa anaondoka? Siri iliyoko, alikuwa anakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana huu mstari wa 20 Yesu anazungumza, anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa hiyo kama Yesu yu ndani ya Baba yake, na nimekuambia Roho Mtakatifu ni Mungu Baba halisi. Kwa hiyo alipokuwa anawaambia kwamba sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sasa hiyo anawaaga, anaondoka, lakini anawaambia sentensi nyingine kwamba naja kwenu, sitawaacha yatima. Maana yake alikuwa anakuja kwa sura nyingine, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana alisema kwamba sitawaacha yatima, sitawaacha yatima. Na kwa sababu hiyo hapa kwenye mstari wa 19 anasema bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena. Maana yake anaondoka. Maana yake kwa jinsi ya kimwili walivyokuwa wanamtambua, walivyokuwa wanamuona katika ulimwengu, hawatamuona tena, ila anakuja kwa sura nyingine, anakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana anasema bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi mtakuwa hai. Maana yake anakuja kwa sura nyingine, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haji tena kwa jinsi alivyokuja kwa jinsi ya kimwili na namna alivyozaliwa kwa jinsi ya kibinadamu. Anakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu anasema kwamba yeye na Baba ni wamoja. Kwa kama Roho Mtakatifu ni Mungu Baba halisi, basi ndani ya Roho Mtakatifu unampata Yesu, unampata Yesu halisi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukienda sura ya 15 ya Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 26, Yohana sura 15 mstari wa 26, unaona maandiko yanasema hivi, 15:26, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Kitu gani ambacho nataka uone kwenye mstari? Maandiko yanasema hivi, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba. Nilikuwa nataka nikuambie kwamba ni roho ya baba yake, kama nilivyokuwa nakuambia kwenye ile sehemu ya kwanza, ni roho ambayo imetoka kwa baba yake, atokaye kwa Baba, atoki mahali pengine. Roho Mtakatifu si malaika, ni roho ya Mungu Baba halisi. Na ndio maana hapa Yesu anazungumza, lakini ajapo huyo msaidizi, anamwita msaidizi maanake anakuja kutupa sisi msaada, kwa sababu sisi ndio tunaohitaji msaada. Anasema huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Kwa sababu Yesu yuko ndani yake pia, kwa sababu Baba na Yesu ni wamoja kama maandiko yanavyosema. Sasa nisikilize vizuri, Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana kwetu. Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana kwetu, na kwa sababu hiyo yeye ndiye mwenyeji wetu katika ulimwengu wa roho. Shika hii kitu, Roho Mtakatifu yeye ndiye mwenyeji wetu katika ulimwengu wa roho. Sisi ni wageni, sisi ni wageni. Na ndio maana kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, ngoja nikusomee mfano. Nilikuwa nataka nikupe mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume uone hili jambo na upate kunielewa. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, alafu tutasoma na mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, alafu tutasoma mstari wa 8. Maandiko yanasemaje? Mstari wa 4, maandiko yanasema hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kitu gani? Kwa nini Yesu awakataza wasitoke? Kwa sababu maandiko anasema hapa aliwakataza wasitoke, wasifanye kazi yoyote ya Mungu, wasitoke mpaka ahadi ya Mungu itakapotimizwa, ahadi ambayo Yesu aliwaambia kwamba Roho Mtakatifu atakuja, msaidizi mwingine atakuja. Kwa nini Yesu aliwakataza? Kwa sababu gani? Wakina Petro, licha kwamba walikuwa wamekaa pamoja na Yesu muda wote, walikuwa wamekaa nao, haina maana kwamba walipata uzoefu wa kutosha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye mwenyeji wetu, na kwa sababu hiyo madam Yesu anajua ulimwengu wa roho, kumbuka huu ni ulimwengu unaitwa ni ulimwengu wa roho, kama vile ulivyo ulimwengu huu wa damu na nyama, ulimwengu wa mwili. Na kwa sababu hiyo katika ulimwengu wa mwili inawezekana tukawa ni wazoefu sana, Lakini katika ulimwengu wa roho sisi bado ni wageni, na kwa sababu hiyo, na ndio maana tunahitaji msaidizi, maana yake atakayetupa msaada wa kujua mambo ya ulimwengu wa roho, ili tusije tukakwama, ili tusije tukapata shida. Na kwa sababu hiyo Yesu aliona wazi kabisa, hata kama ni mitume, amewapa vipawa, amewapa karama mbalimbali na amewapa neema ya kufanya kazi yake. Alijua kabisa pasipo wao kupata msaada wa ulimwengu wa roho, huo na uhakika huduma ambayo Yesu aliwapa haitafika mahali popote pale, haitasonga mbele kabisa. Na ndio maana aliwaambia kwamba msitoke mpaka atakapokuja Roho Mtakatifu, ndio waanze kumtoa ushahidi, waanze kumshuhudia Yesu Kristo, waanze kumshuhudia Yesu Kristo. Ingewezekana kabisa wangeweza kumshuhudia Yesu Kristo pasipo Roho Mtakatifu, lakini ingekuwa ni hatari kwa huduma yao, hatari kwa habari ya maisha yao, kwa sababu maandiko yanasema kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, wenye mamlaka, wakuu wa giza hili na jeshi la pepo wabaya. Maana yake vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu hiyo, ili tuweze kushinda vita katika ulimwengu wa roho, tunahitaji msaada. Na Yesu alijua kabisa na Mungu alijua kabisa, na alitengeneza haya mambo kwa namna hiyo. Na ndio maana ilibidi Roho Mtakatifu aje ili awe msaada kwetu, kwa sababu sisi ni wageni sana. Nisikilize mtoto wa Mungu unayenisikiliza sasa, katika jina la Yesu Kristo. Unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko unavyofikiri. Unamhitaji sana Roho Mtakatifu kwenye biashara yako, kwa sababu hauwezi jua vita vinavyoinuka na kuja kwenye biashara yako au kwenye uchumi wako. Unamhitaji sana Roho Mtakatifu katika ndoa yako, kwa sababu huwezi jua shetani ameazimia nini kwenye ndoa yako au kwa habari ya watoto wako. Unamhitaji Roho Mtakatifu sana kwenye kila kazi ambayo Mungu amekupa, kwa sababu mambo yote ili yafanikiwe huku nje yanategemea mafanikio katika ulimwengu wa roho. Maana yake katika ulimwengu wa roho upate mafanikio, ndio ya mafanikio yaibuke kwa jinsi ya mwili. Ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Na kwa sababu hiyo, pasipo msaada wa huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa njia ya Roho wake Mtakatifu kutupa ili awe msaidizi, mambo mengi hatutaweza kufanikiwa. Hatutaweza kufanikiwa. Na ndio maana wewe unayenisikiliza, jitahidi sana, jitahidi sana. Kama una Roho Mtakatifu ndani yako, jitahidi sana uombe ushirikiano wa Roho Mtakatifu. Atakupa msaada kwenye maeneo mbalimbali mbalimbali. Atakupa msaada kwenye maeneo mbalimbali. Na ndio maana kuna siku hata Yesu alisema hata habari ya mambo yajayo atawapasha habari. Maana yake anaweza kukupasha habari hata kwa habari ya biashara yako ijayo, mambo yajayo, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya watoto wako, vitu ambavyo vitatokea baadaye. Roho Mtakatifu anajua, kwa sababu yeye ndiye mwenyeji wetu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nimeamua tu leo niongelee kuhusu Roho Mtakatifu kama msaidizi ili watu waelewe kwa nini anaitwa msaidizi. Maana yake ni mtoa msaada. Na msaada mkubwa anaotupa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya mambo ya ulimwengu wa roho. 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 Kwa hiyo unanisikiliza, kama huna Roho Mtakatifu ndani yako na uamini kama una roho, pengine huna, pengine haujui kama yuko. Roho Mtakatifu tunampata kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo na kumpokea awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo kama unanisikiliza hujampokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, fatisha haya maneno kwa imani. Fatisha maneno kwa imani na utampokea Yesu na Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Maana yake kama Yesu alivyomwambia wanafunzi wake, naja kwenu, maana yake anakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo unapompokea Yesu, unampokea Yesu, lakini anakuja ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu na anakaa kwako na atakusaidia. Sema haya maneno kwa imani. E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ulionipa kusikia hili somo. E Yesu, katika jina la Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Siku ya leo, e Bwana, naomba damu yako initakase, inisafishe, niwe safi mbele za uso wako. Nafungua moyo wangu Bwana Yesu na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Nidumu ndani yako na wewe ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Nijalie nguvu za Roho wako Mtakatifu, na Roho wako Mtakatifu aniongoze katika ulimwengu huu wa damu na nyama na katika ulimwengu wa roho, Kwa sababu yeye ndiye mwenyeji wangu tangu siku ya leo nilipokupokea Yesu Kristo na kufanyika kiumbe kipya katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante sana Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Wewe ambaye umefuatisha hii sala kwa imani, umeokoka tayari. Umeokoka tayari na Yesu yuko ndani yako kwa uwezo wa Roho-mtakatifu. Kwa kikubwa, mpe ushirikiano Roho-mtakatifu, atakufundisha, atakuelekeza na atakupa msukumo. Utasikiliza watumishi mbalimbali ili upate maarifa mbalimbali ili uzidi kukulia wokovu. Mungu wangu kubariki sana. Endelea kunifuatilia pia katika sehemu ya tatu inayofuata. Amen.